Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel pendwa, na siku nyingine tena tumekutana leo kwa ajili ya kuendelea kupeana masomo kuhusiana na masuala ya cryptocurrency na jinsi ya kunufaika kwenye tasnia hii ya cryptocurrency. Kama kawaida yangu kuwakumbusha wale viewer wanaoangalia hii channel yangu, kama wewe sio subscriber kwenye hii channel, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Maanake kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo nitakuwa ninaiweka kwenye hii channel. Na pia vile vile wewe tayari kama ni subscriber, mfuatiliaji wa hii channel kwa ukaribu sana, basi hakikisha unabonyeza alama ya dole gumba kuonyesha kwamba una like. Maanake kwa kufanya hivyo utakuwa unaisupport channel yangu na unanisupport mimi kazi ninayoifanya. Maanake video zangu zitaweza kuwafikia watu wengi zaidi kuweza kujifunza masomo haya. Na pia vile vile wewe kama ni mgeni unataka kujifunza kujua zaidi kuhusiana na jinsi gani ya kuweza kunufaika kwenye mambo haya ya cryptocurrency, yani unataka kujua kwamba kinaga ubaga kiundani kwamba nanufaika vipi, inakuwaje, ni kitu gani hiki cryptocurrency, ni nini kiujumla, nawezaje nikapata faida nikajiwekeza huku na mimi hata kama nafanya kazi lakini nikawa naweka baadhi ya kiasi cha pesa najiwekeza huku, basi namba yangu iko chini ya video description hapo, ukibofya chini ya hiyo title utaona kuna neno moa. Ukishaona neno moa basi utaweza kupata namba zangu za simu, na pia unaweza ukajoin kwenye Telegram channel yangu, kwenye group langu la Telegram ambako pia huwa napost update mbalimbali. Pia kuna listi za coin za kuweza kuhold, zipo nyingi tu, ni wewe mwenyewe tu kuweza kuingia na kuweza kufuatilia kule. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kujoin. Kama kawaida hapa leo, somo letu la leo tunataka kujifunza hapa kuhusiana na yani somo letu la leo kichwa chake cha habari kinaenda hivi kwamba angalia au jifunze, angalia utajiri uliokuwepo kwenye kuwekeza kwenye cryptocurrency. Angalia utajiri uliokuwepo, angalia utajiri uliokuwepo kwenye kuwekeza kwenye cryptocurrency, hasa pindi unapokuwa na maarifa sahihi na unajua kitu gani unachokifanya. Sasa somo letu la leo hili tutaenda kutolea mfano, somo letu la leo hili tutaenda kutoa mfano kwa tokeni moja tu ambayo inaitwa Shiba Inu. Shiba Inu ni tokeni maarufu sana, na hata ukienda kwenye Coin Market Cap utaona ni token ambaye ipo kwenye rank ya juu juu wa baada ya Bitcoin, wakina Ethereum, wakina USDT, wakina Solana na nini. Kwa hiyo utakuja kuona kwa sababu ana market cap kubwa, na kule kwenye market cap application token au coin zimekuwa zimepangwa kutokana na market cap yao. Kwa hiyo huyu ana market cap kubwa na ni token sio wa muda mrefu sana, nadhani kwenye mwaka 2019 2020 ndio ilikuwa imeanzishwa hii Shiba Inu, na hii ni meme coin, lakini ni project ambayo imeboreshwa zaidi na kufanywa kuwa ni project ya uhakika. Kwa hiyo ni token nzuri ambayo ya kuinvest, kuwekeza, na tayari ilishatoa mamilioni, ilishatoa mabilionea, ilishatoa matrilionea hapo kipindi cha nyuma wakati imeanzishwa tu. Sasa kikubwa ni kwamba katika hii tasnia watu tunakuwa tunashindwa kunufaika zaidi au kujua haya mambo mapema kutokana na elimu. Knowledge hatuna, hatuna maarifa. Hatuna maarifa. Kwa sababu siku zote ndio maana wanaambiwa kwamba maarifa au knowledge is the power. Knowledge is a source of success, kwamba maarifa ndio chanzo cha mafanikio. Na siku zote mpaka ikafikia watu wanasema kwamba ukitaka kumnyima mtu mafanikio basi andika ficha maarifa yako kwenye vitabu, kwa sababu watu wengi ni wavivu wa kusoma vitabu na nini, lakini kwenye mavitabu ndiko kuna maarifa makubwa. Lakini sasa kwenye hii tasnia ya cryptocurrency kikubwa ni mtu kujifunza na kuweza kuifahamu kwamba unawezaje kunufaika kwenye hii tasnia na kuweza kubadilisha hali ya maisha yako.
Endapo tu utakuwa na maarifa sahihi. Lakini kama hauna maarifa sahihi utakuwa unaona ni vitu vya mchezo mchezo tu, na unaweza ukaja ukadharau ukasema ah, ni vitu gani huu mambo ya kamari au mambo ya haya mambo ya nini haya uwekezaji pesa sijui mtandao, hakuna kitu kama hicho na nini vitu kama hivyo. Lakini hii ni tasnia ambayo inakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa somo letu leo tutalifanya kupitia hii coin ya Shiba Inu. Na hapa nataka uone jinsi Shiba Inu wale ambao walikuwa wanafahamu na walinunua Shiba Inu kipindi cha nyuma walivyoweza kupiga pesa na kuweza kubadilisha hali za maisha yao kutoka kwenye umaskini kuwa matajiri, mabilionea, matrilionea. Umeona eh? Sasa hapa ninaenda kukuonyesha somo fupi tu ambalo wewe mwenyewe unaweza ukakaa chini ukajitathmini. Tukiangalia hapa hii Shiba Coin, hii Shiba Inu mwaka 2020, mwaka huu hapa unaoona, mwaka 2020 mwezi wa 9 tarehe 1, Shiba Inu ilishuka all time low, ilishuka mpaka kufikia bei hii unaiona hapa. Shiba Inu ilishuka mpaka kufikia bei hii ambayo unaiona. Yaani Shiba Inu moja ilikuwa ni sawa sawa na dola moja point, dola 0.00000, kuna takriban kama zero kumi. Umeona nyuma ya decimal point kuna takriban kama zero kumi hapa. Zipo kumi, ukizihesabu utaziona 1 2 3 1 2 3 1 2 3, ya zipo zero kumi. Umeona eh? Lakini hii ilikuwa ni mwaka 2020, mwaka 2020, leo tuko mwaka 2024, ni miaka minne tu imepita hapo. Lakini hii Shiba Inu mwaka 2020 ilikuwa ni ilishuka mpaka kufikia bei hii hapa, na ilikuwa imekuwa listed kwenye exchange mbalimbali. Lakini sasa kutokana na watu hatuna maarifa, hatuna information, hatuna taarifa ya kujua kwamba Shiba Inu ni coin nzuri au ni token nzuri ya kununua, watu tununue. Maarifa hayo tulikuwa hatuna, tunaona tu, tunasikia tu, na wengine hata tulikuwa hatujui. Umeona? Lakini Shiba Inu iliweza kubadilisha maisha ya watu, na wengine mpaka leo hii maisha yao yamebadilika kupitia Shiba Inu. Sasa ashumu manake mwaka huu, mwaka 2020 mwezi wa 9, Shiba Inu ilishuka mpaka kufikia bei hiyo hapo, na watu wengi mwaka 2009 tulikuwepo, umeona, tulikuwepo, wengine tulikuwa tuna hela lakini hatujui, umeona. Halafu sasa baadaye mwaka 2021 mwezi wa 10, mwaka 2020, yani mwaka 2021 mwezi wa 10 tarehe 28, Shiba Inu alipanda mpaka kufikia bei hiyo hapo, ambayo mpaka hivi leo bado bei hiyo hajaivunja, mpaka bei hiyo bado hajaifikia. Manake hiyo ndio bei ambayo Shiba Inu ilifikia bei ya juu kabisa. Umeona, ilifikia kwenye bei ya Shiba Inu moja kufikia bei ya dola 0.000088450 na kuendelea huko. Sasa bei hii bado Shiba Inu hajaivunja na wala bado hajaifikia, ndo anajikongoja kongoja kuifikia. Kama unavyomuona sasa hivi Shiba Inu yupo katika bei hiyo hapo ya 0.00002723. Umeona? Sasa kitu kikubwa ambacho nataka nionyeshe utajiri uliokuwepo kwenye light. Kama mtu ungekuwa na maarifa sahihi na unajua hiki ninachokifundisha sasa hivi, ungenunua Shiba Inu kipindi wakati Shiba Inu imeshuka kama hapa unavyoiona mwaka 2020, ungenunua Shiba Inu wakati iko katika hali hiyo. Labda kwa mfano tuje kwenye calculator hapa. Kwa mfano ungenunua Shiba Inu labda za dola 50 tu, za dola 50 tu, umeona, ugawanye kwa bei ya Shiba Inu moja, labda una dola mtaji wa dola 50, umeona, unanunua Shiba Inu ambayo wakati imeshuka kwa bei ya 0.00000 tano hizo 0 0 0 0 0 tano hizo 10, alafu pale ilishuka mpaka kwenye bei ya ngapi? Bei ya 816, tuchukue tu 816, 816. Kwa hiyo ungepata wewe Shiba Inu hizi hapa Jamani, haya mambo sio masiara, yaani si masiara, hivi vitu ni lili kabisa. Maana kipindi hichi wakati Shiba Inu ipo katika bei hii hapa, umeona eh? Shiba Inu ipo katika bei hiyo mwaka 2020 mwezi wa 9 eh? Kama laiti kipindi hicho ungekuwa una maarifa haya, ungenunua Shiba Inu tu za dola 50 tu, wewe ungepata mashiba Inu haya hapa. Umeona? Ungepata Shiba Inu ngapi? Ungepata Shiba Inu 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Ungepata Shiba Inu bilioni 612 milioni 745 98 elfu na 39.21. Hizo ndo idadi ya Shiba Inu ambazo ungepata. Sasa kama ungejua, ungekuwa unajua power ya kuhold, ungesema hizi Shiba Inu zangu nilizozinunua hizi hapa nazihold. Na kama ungekuwa una maarifa, unajua masuala kwamba kuna bull run, kwamba mwaka huo labda ni mwaka wa bull run, baada ya mwaka 2020 kuna mwaka unakuja unaitwa mwaka wa bull run, mwaka 2021 Shiba Inu zangu zikifikia bull run mpaka inaisha nije kuziuza, basi nitauniingiza hizo. Kama ungekuwa una maarifa haya, ungezishikilia hizi Shiba Inu zako hizi mpaka mwaka 2021, umeona eh? Mpaka mwaka 2021 ambako Shiba Inu ilipopanda kufikia bei mwezi wa 10 mpaka mwaka 2021 mwezi wa 10 tarehe 24 mpaka ilipofikia Shiba Inu moja sawa sawa na bei ya sawa sawa na bei gani? Sawa sawa na bei hii ya 0.000. Manake Shiba Inu katika hizi 0 10 alizokuwa nazo mwaka 2021 Shiba Inu aliweza kukata 06 akabakiwa na 04. Umeona eh? Kwa hiyo manake sasa unachukua ile idadi ya Shiba Inu ulizokuwa nazo hizi hapa. Kumbuka wewe ulizinunua kwa dola ngapi? Ulinunua wewe hizi Shiba Inu kwa dola 50 tu. Yaani wewe ulinunua Shiba Inu hizo za dola 50 tu. Umeona eh? Ndio uliweza kupata mashiba Inu hizi. Na ulinunua wakati gani? Ulinunua wakati Shiba Inu imeshuka kweli kweli. Ndio maana pale inaitwa all time low, maanake ndio bei ya chini kabisa ambayo Shiba Inu ilifikia mwaka 2020. Hizi za dola 50. Sasa mwaka 2021 mwezi wa 10 ungekuja ukauza Shiba Inu zako kwa bei ya 0.000088. Umeona? 88 88 45. Umeona? 88 45 88 45. Basi wewe ungekuwa umeingiza kiasi hiki cha dola. Hizi unazoziona hapa jamani, si pesa za Kitanzania. Hizi ni dola. Kumbuka wewe ulinunua Shiba Inu za dola ngapi? Za dola 50. Lakini za dola 50. Umeona, wewe ulinunua Shiba Inu za dola 50. Lakini baada ya Shiba Inu kuja kupanda, umeona hizi wewe ulinunua za dola 50. Baada ya Shiba Inu kuja kupanda, umeona akafikia Shiba Inu moja sawa sawa na bei hii hapa ya bei ya dola 0.00008845. Umeona wewe mwaka huo, mwaka 2021 ungekuwa umejiingizia dola hizi hapa. Dola hizo hapa. Dola ngapi? Dola milioni 54 197,303.921568682. Sasa hizi kumbuka, si pesa za Kitanzania hizi, hizi ni dola. Dola milioni 54 si pesa ndogo. Sasa dola milioni 54 hemu zibadilishe kwa pesa ya Kitanzania. Kumbuka hizi unazoziona hapa hizi ni USDT, hizi ni USDT ambayo hiyo ni stable coin. Hizi ni USDT ambayo USDT moja sawa sawa na dola moja.
Sasa kwa bei ya sasa au hata kwa bei ya kipindi kile ambacho ungekuwa unajua USDT moja ilikuwa thamani yake bei gani kwa pesa ya Kitanzania, lakini kwa sasa hivi USDT moja inacheza kwenye 2800, 2800. Labda ungesema hizi sasa uzibadilishe kwenye pesa ya Kitanzania, labda kwa bei tuseme hata kwenye shilingi 2600 au 2600. Labda bei ya kipindi hicho USDT moja labda ilikuwa na sawa sana shilingi 2600. Ulikuwa tayari umeshaingiza pesa hizo hapo, hizi za Kitanzania. Nimepigia tu endapo wakati USDT moja sawa sana bei ya ngapi? 2600. Maanake ungepata pesa hizo hapo. Bei gani hizo? 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Ungepata bilioni 140 milioni 912 laki tisa na tisini 196. Sasa si ndogo, si ndogo. Bilioni 140 ni pesa nyingi mno ambazo mtu unaweza katika maisha yako yote ukatumia hizi mpaka yani kuanzia umri wako huo uliokuwa nao kipindi hicho mpaka unakuja kuzeeka uzimalizi hizo, wajukuu zako watazikuta. Umeona, bilioni 140. Sasa huu ndio utajiri ambao upo kwenye cryptocurrency. Na sasa na token kama Shiba Inu, hii token moja tu ambayo nimewapa mfano ni inaitwa Shiba Inu, na hizi token zipo nyingi. Umeona, bado zipo, sio kwamba zimeisha, bado zipo, zinaendelea kuanzishwa, zinaanzishwa, zinaendelea, nyingine zinakuja nyingine. Mifano ya kina Shiba Inu tunaona kuna Pepe naye amekuja, kuna wakina Bonki, na wengine wengi bado wanaendelea kuja. Umeona? Sasa kinachotakiwa hapa cha msingi ni maarifa na kujua coin gani ununue. Sasa ndo hivi vitu sisi ambavyo tumefunguka sasa, baada ya kupata knowledge hii tumefunguka, na sisi tunavitoa kwa wenzetu ambao bado wamelala, hawajui elimu hii, hawajui mambo haya. Umeona, hii ni crypto holding, ni utajiri uliokuwepo kwenye crypto holding. Sasa ndo tunavyofundisha hivi, ndio maana unaona kwenye channel yangu napiga kelele jamani, kama mtu hujui chochote kabisa, nafundisha kwa gharama nafuu kabisa. Umeona jinsi gani ya kunufaika na hii fursa na nini. Kwa hiyo kama wewe unataka kujifunza na kunufaika kupitia hii fursa na kuweza kubadilisha hali ya maisha yako na kujua coin gani au token gani ununue katika kipindi hicho, kama sasa hivi tuko katika kipindi cha bull run, basi namba zangu za simu ziko chini ya video description. Usisite kunitafuta, kwa sababu hivi ninavyokuambia si masihala, si vitu vya mchezo mchezo kusema kwamba au bwana naongea story tu, lakini ni vitu lile ambavyo vimetokea. Kama unavyoona hapa statistic, takwimu zinaonyesha kabisa kwamba all time low, manake bei ya chini Shiba Inu iliyofikia mwaka 2020 ilikuwa hiyo hapo. Bei ya juu iliyofikia Shiba Inu ilikuwa bei hapo. Sasa kama ulaiti ulikuwa umenunua hapa na ukaja ukauza ilipofikia bei hii, na unajua kabisa kwamba mwaka 2021 ni mwaka wa bull run, basi wewe ungekuwa ni mtu mwingine kabisa. Ungekuwa unamiliki mabilioni ya pesa ambazo usingeweza kuzimaliza na ungekuwa ni bilionea. Kwa hiyo hili ndo somo ambalo nimetaka kulifundisha. Nimewadokolea kidogo tu kwenye faida za kuhold crypto kwa muda mrefu na kujua jinsi gani coin gani ya kuhold. Sio kila crypto na lazima ufanyie uchunguzi uweze kujua kwamba na hold crypto namna gani. Je, hiki kipindi ninachohold sasa hivi ni kipindi gani? Ni kipindi cha bullish market au bear market? Hivyo vyote mtu unatakiwa ujue. Je, bullish market ni inaenda kwa muda wa kipindi wa miaka mingapi? Bear market inaenda kwa muda wa miaka mingapi? Na hivyo vitu vyote sasa sisi tunakuwa tunafundisha ili wewe uweze kujua kile unachokifanya kwamba sasa hivi ni muda wa mimi kununua au sasa hivi ni muda wa mimi kuuza. Umeona? Kwa hiyo hili ndo somo ambalo nimependa kuliwakilisha leo kwenu nyinyi wadau zangu ambao mnafuatilia hii channel, muweze kujifunza na kuona utajiri uliokuwepo Kwenye nini? Cryptocurrency. Kwa hiyo msione watu napiga kelele, na wapo vijana wamejiajiri kwenye hii tasnia, wanatengeneza pesa. Umeona wengine wamebadilisha maisha yao, mabilionea walinunua ma crypto huko zamani, wamehold, wameuza na kutengeneza mamili billions of money. Kwa hiyo wanaishi maisha ambayo wanakuwa na financial freedom. Mtu hangaiki kutafuta pesa kwa sababu pesa anazo tayari kwenye exchange zao, kwenye mawallet yao humo na nini, na ni ngumu kuweza kumjua bilionea wa crypto kwa sababu mara nyingi hivi vitu vinakuwa ni digital, vinakuwa vipo katika exchange au vinakuwa katika nini, digital wallet zile ambao blockchain wallet kama vile Trust Wallet, MetaMask na nini. Kwa hiyo ni ngumu mpaka mtu akufungulie wallet yake uweze kuona, ndo utajua ah, kumbe huyu jamaa ana pesa. Lakini hivi hivi tu huwezi kumjua bilionea wa crypto. Kwa hiyo sasa hivi vitu jamani, si masiara, ni ukweli, ni reality, na wapo Watanzania ambao wamebadilisha maisha kupitia haya mambo ya cryptocurrency. Mpaka leo hivi wao sasa ndo wanafungua makampuni, wanafungua mabiashara makubwa makubwa na kujiwekeza kwenye miradi mingine mikubwa mikubwa kwa sababu wana mtaji wa kutosha. Kwa hiyo hivi ndo vitu, hili ndo somo ambayo nimeona niliwakilishe kwenu ili na nyinyi muweze kuelewa. Kwa hiyo kama unataka kujifunza zaidi kuhusiana na haya mambo, kujua crypto gani ya kuhold, jinsi gani ya kuchunguza, ya kuchambua crypto, kujua hii ina thamani, hii itakuja kupanda, je ina strong community au namna gani, basi namba yangu ya simu iko chini ya video description, itafute, nitakupa utaratibu jinsi ya kujua. Nafundisha kwa gharama nafuu kabisa ambayo kila mtu na sehemu, mtu kama uko sehemu yoyote, sio tu lazima hapa Tanzania, hata kama uko nje ya Tanzania unataka kujifunza lakini unaelewa lugha ya Kiswahili, ninafundisha kupitia online classes, kupitia Google Meeting. Tutaweza ku arrange time ya wewe kuwa unapata darasa lako na kuweza kujifunza. Au hata kama uko hapa hapa Tanzania lakini unaona kazi zako zimekubana, ni ngumu kukutana na mimi, unataka kuwa hutaki yani ni ratiba zako zimekubana, unarudi usiku au unarudi jioni au unakuwa huna muda wa kutoka toka kutembea, basi tunaweza pia tukatumia njia hii ya online meeting, tuka arrange meeting na ukaweza kujifunza. Wapo wengi tayari nimewafundisha na nimewapata wanafunzi wengi kutoka nchi nyingine za jirani, umeona Kenya, kuna mwingine Mtanzania yuko kimasomo, yuko wapi? Yuko Israeli, pia nimemfundisha na ameweza kupata knowledge na ana practice mambo. Kwa hiyo tujitahidi kuweza kusoma, kuweza kujua. Kwanza wekeza kwenye maarifa. Ukishakuwa na maarifa, basi haya mambo mengine yatakuja kiurahisi zaidi. Bila maarifa, manake huwezi ukafanikiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.